Nataka leo niongee na nyie ndugu zangu madalali wa magari na nyumba. Je, unataka kufanikiwa kwenye udalali? Epuka makosa haya matano nayoenda kukueleza siku ya leo, ndugu Jecha Malundo. Cha kwanza, ukiwa kama dalali unayojitambua, jitahidi sana kwenye swala zima la kuvaa. Waingereza wanakuambia personality matters, personality counts. Jitahidi sana kwa sababu ndio kitu kinachokuwakilisha mbele ya mteja. Na kingine, usipende kupania, usipende sana kuvaa marangi, nguo zenye marangi ya kushauti, hapana. Vaa simple, vitu vinakaa sehemu yake. Eh? Hicho cha kwanza cha kuzingatia. Swala la pili bwana, dalali inatakiwa unukie. Sio kwamba dalali eti kwamba kunukia yani, hapana, sio anasa. Kunukia kwa dalali ni lazima. Kuna mteja mwingine anakuwa uncomfortable, unakaa unanuka jana. Mteja anaweza shangaa akaua biashara kwa sababu ya masuala hayo ya kutokunukia. Perfume ziko za 5,000, za 10,000, 20,000, laki, milioni, inategemea madalali tunapata hela jamani, eh? Jitahidi dalali unukie kwa namna yoyote, weka budget kabisa ya kuvaa na budget ya kunukia. Tukija swala zima la tatu, jamani, madalali tuwe na kauli nzuri kwa wateja. Kauli ni moja ya nguzo kuu ya biashara. Sio mteja umemuonyesha kitu labda ndani ya siku moja siku mbili, then hajanunua, unaanza kauli, matusi, hivyo vitu havipendezi, unaua brandi yako ukiwa kama dalali. Swala lingine la nne jamani, ni usafi wa kinywa na meno. Jamani, hamna kitu wateja wanachukia, sio wateja peke yake, hata ukipanda bodaboda, bodaboda akiwa ananuka pwia, wewe mwenyewe nadhani safari yako hata kama unatoka Sinza unaenda labda kijiweni, unaona safari ni ndefu sana. Jamani, muhimu mambo ya Sensodyne nini, vitu fulani unyama. Then swala zima la tano ni dalali inabidi uwe na address, uwe na ofisi. Inaleta sana trust kwa wateja wako, kama hivi unavyoona Dar Auto Broker, ofisi nzuri, na sio lazima uanze na ofisi kubwa kama hivi. Unaweza ukaanza na ofisi hata ndogo ukakodi frame, it's okay. Na kingine kabisa jamani, usafiri unaweza ukawa ni bodaboda ama gari, pia inakupa value kwa mteja. Kwa ukizingatia hivyo bwana, dalali utakupa hela na utaishi maisha mazuri kama wafanyakazi wengine au wafanyabiashara wengine, na utaona matunda yake. Kwa leo tuishie hapa jamani, hizo ni nyundo tano. Over.